Hapa ndipo ambapo Shin Otos.
Tayari. Bana, baada ya ushindi wa goli 3 pasi milioni, nikupe hongera kwanza.
Bana, fresh fire moto yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumemaliza game yetu salama. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu pasi na shaka na yote. Nimefarijika, nimefurahi nikiwa balozi wa Grant. Nimefurahi mno kakaangu.
Nimefurahi sana kupata ushindi hapa kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa na mwendelezo wa kupata ushindi mbele ya Mtibwa Sugar. Ni karibia michezo 16 hajafanikiwa kushinda mbele yenu. Hii hali inawafanya mnajisikiaje?
Najisikia vizuri na wale ambao kuna baadhi ya wachambuzi wenzenu walikuwa wanaiponda timu yetu kwamba eleweki, sio ifanye nini, haina forward haina nini. Tumewazilishia, nafikiri leo wameona kwamba timu iko fire, timu iko moto. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amewatia watu aibu ambao walikuwa wanaibeza timu yetu. Tulichokipata kwa kweli tunashukuru. Tumepata alama tatu safi. Alama tatu na magoli matatu safi. John Baleke, mtu ya watu, mtu ya Kongo, leo ameondoka na mpira, alikuwa kila kipiga goli anamwambia bachie balokote penyewe kunyavu, bachie balokote kunyavu. Basi tumepata alama tatu muhimu kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alitutupa kakaangu.
Pasi tumehesabu, lakini leo
Pasi leo zilikuwa milioni 98, ball position milioni 1 kwa 10. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kakaangu, nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Heshima tosha kwa wana Simba wote na wale waliokuwa wanatubeza timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo leo wamezalilika wengi ambao walikuwa wanaibeza timu yetu kakaangu.
mnaelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Horoya weekend ijayo. Kuna namna ambavyo kama mashabiki huu ushindi umewafanya mkapata hamasa zaidi kuelekea mchezo huo?
Ndo manake ndo nachoambia tu wana Simba wote. Kwa hiyo tukutane Lupaso siku ya Jumamosi, wasiwe na wasiwasi na wote, Simba nguvu moja. Kwa hiyo tukusanyike kwa wingi, tukutapishe uwanja wetu kakaangu.
Sawa, mambo mengine kuhusiana na hapa, tukitoka hapa tunarejea Dar es Salaam. Msimamo wa ligi hapa tayari mmeshapunguza pointi, zimesalia 5 tu. Ikitokea mpinzani anapoteza, gap linaendelea kushuka kwa upande wenu. Pengine kuna namna ambavyo mnaipigia sana hesabu NBC Premier League au mawazo yameshahama yako moja kwa moja kwenye ligi ambayo mmezoea, ligi ya mabingwa?
Mchezo wa ligi tunacheza kiligi ligi, kwenye klabu bingwa tunacheza klabu bingwa. Hili la hapa lishakwisha, tunaangalia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nia na mazumuni, bado ligi tupo, tunaipambania na klabu bingwa tupo kuweka heshima ya nchi. Maana klabu bingwa tunaweka heshima ya nchi, na ndio nia na mazumuni hasa kwa Watanzania kwa ujumla na sisi wenyewe Simba Sports kaka. Kwenye ligi wenyewe tunajuana kama hivi, Mtibwa kala za kutosha, Kaponzo na waandishi wa habari walikuwa wanaibeza timu yetu, Simba haina timu, haina forward, wamezalilika kwenye uwanja wao hapa, wamekula goli tatu safi, hazina longolongo aina yote, hakuna goli sula mtu kajifunga, si mtu kafanya nini, goli zote safi, hakuna goli la penalti wala si goli, yani magoli yote clear kabisa kaka. Tumelizika wana Simba wote kwa kifupi. Dar es Salaam yani kuko karibu mno kwa leo.
Ni kama kuna kitu mlikuwa mnataka kuwaaminisha Mtibwa hivi ambacho walikuwa wakijui kuhusu Simba leo.
Hawao si ndo kama hivyo wachambuzi wengine wakina Yuda Iskariote wale walikuwa wanafanya, oh, Simba hamna timu, Simba hamna nini, hamna forward. Leo tumewazilishia sisi tuna bonge moja la timu, na ndio maana tunacheza klabu bingwa Afrika. Hatucheze shirikisho, tunacheza klabu bingwa Afrika. Timu yote inayocheza klabu bingwa Afrika kwenye ligi, timu vingine vyote hivi havina uwezo kama Simba Sports. Ndio hiyo tumeonyesha leo. Kwa hiyo wenyewe washajua kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hilo halina ubishi na wenyewe wanalielewa, labda wajitoe tu fahamu kakaangu.
Mimi nikutakia safari njema kurejea mjini Dar es Salaam.
Na wewe pia kila laheri, mshamba elewi kakaangu.